Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi kwake mbunge wa Githunguri Gathoni wamuchomba. As we speak, mtazamaji wangu, Gathoni wamuchomba ametoka kuwa mtu ambaye alikuwa anapendwa sana upande wa Mlima Kenya. Sasa hivi ni mtu ambaye anachukiwa sana upande wa Mlima Kenya kwa sababu inasemekana kwamba Gathoni wamuchomba ni project yake William Samoei Arap Ruto huko Mlima Kenya, kwa sababu Kimani Ichung'wah juzi kwa mazishi yake baba yake alisema kwamba Gathoni wamuchomba ni mwenzake, ni rafiki yake, lakini pia akasema kwamba huwa anamletea habari vile kunaendelea upande mwingine, na hiyo tu ikatosha kufanya Gathoni wamuchomba kuwa project yake William Samoei Ruto, kwa sababu watu walikuwa wanamshuku tu, lakini sasa Kimani Ichung'wah akaja kuconfirm kila kitu. Na sasa hivi as we speak, mtazamaji wangu, Gathoni wamuchomba nimekuambia kwamba amelazimika kufunga mitandao yake ya kijamii comment section, kwa sababu watu wanamuattack vibaya sana huko katika mtandao wa Facebook, mtandao wa X, hata mtandao wa TikTok. Mtazamaji wangu, watu wanamwambia kwamba wewe ni project ya William Samoei Ruto, wewe ni one term. Yaani juzi tu Gathoni wamuchomba alikuwa anasifiwa, mtazamaji wangu, na kutokana na vile alikuwa anaongea ukweli na kuweza kutetea Wakenya sana sana wakati alivote no finance bill ya 2024. Lakini as we speak, Gathoni wamuchomba amelazimika kumuomba Rigathi Gachagua msamaha. Mtazamaji wangu, nataka nikuwekee hiyo video vile Gathoni wamuchomba amemuomba Rigathi Gachagua msamaha, mtazamaji wangu, kwa sababu ya matusi ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini kidogo tu kabla sijakuchezea hiyo video, mtazamaji wangu, nakuomba kidogo tu utazame hii. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya kumsaidia Baby Faith. Baby Faith ni mtoto ambaye alizaliwa akiwa na shida ya roho, na madaktari wanasema kwamba yuko na shimo kwa roho na anatakiwa kufanyiwa upasuaji, mtazamaji wangu. Na kama unakumbuka vizuri ama kama unafuatilia hii channel, huyu si mtoto wa kwanza kuweza kumsaidia kwenye hii channel akiwa na shida ya roho. Juzi tu tulikuwa na mtoto mwingine, nadhani kwamba huu ni watatu sasa. Huyu ni mtoto wa tatu ambaye tumemsaidia akiwa na shida ya roho na kufanyiwa upasuaji na akapona kabisa. So, vile tu huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kumsaidia Baby Faith kwa kuweza kufanya ile challenge yetu kama kawaida ya 100, 200, 300, 400 kulingana na uwezo wako, vile huwa tunafanya tu. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa hii channel, hii si jambo la kwanza kuweza kulifanya. Tumefanya mambo mengi, tumesaidia wamama ambao wako na shida ya kansa, tumesaidia watoto kwenda shule, tumesaidia mambo mengi, na leo mtazamaji wangu tumefikia kwa Baby Faith tuweze kumsaidia ili aweze kupata matibabu, kwa sababu familia yake, ukiona nimekuja hapa kukuongelesha, jua kwamba familia haina uwezo kabisa ya kuweza kufanya hiyo kazi. So mtazamaji wangu, kama vile huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kusaidia Faith kutoka kaunti ya Makueni aweze kupata uponyaji, na namba ya mzazi wake in case unataka kuongea na mzazi wake, mama yake, kwa sababu hana baba, ni single mother, unaweza ukaongea, namba iko hapo chini kwenye sehemu ya comment section, nimeipin hapo ili uweze kuzungumza na wazazi wake in case unataka kuongelesha tu, ama wewe ni daktari unataka kupata maelezo zaidi kuhusiana na huyo mtoto. Na Mwenyezi Mungu hazidi kuwabariki tena zaidi pamoja na kuwaongezea tena zaidi. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuwaongezea tena zaidi. Kabla sijaharibu muda wako sana, nataka kwanza usikize hii video mtazamaji wangu, ndio tuendelee kuzungumzia Gathoni wamuchomba, kwa sababu Gathoni wamuchomba mambo yake yameharibika kabisa Mlima Kenya.
Mliona nani Kimani Ichung'wah akitoa siri? Alisema Wamuchomba tumemtuma aenda achunguze hao watu wa opposition Mbele ya watu.
Mbele ya watu.
Na mimi ninawaambia kila siku, Wamuchomba ametumwa na Ruto. Wamuchomba na yeye ni mtu hana msimamo. Jana naona anang'ang'ana kusema, oh, ati wameniharibia jina. Kimani Ichung'wah is just a friend, but in terms of politics ameniharibia jina. Wewe uliharibu jina kitambo. Na mimi nilikuambia acha kutembea na vitoto wadogo. Uliharibu jina kitambo, saa hii hakuna kutengeneza. My friend, kutengeneza jina ni kwenda kupiga magoti mbele ya Gachagua na TV zote zikuwe, ijapokuwa Citizen.
Naomba msamaha.
Naombe msamaha mbele ya kwanza uombe msamaha kama uko juu ya mlima. Huko Mount inaitwanga nini?
Mount Kenya.
Mount Kenya kuwe juu. Naombe msamaha akiwa huko.
Huko kwa peak.
Huko peak.
Live on TV.
Aseme Ngai, Mungu wa Kirinyaga.
Nilikosea Wakikuyu.
Na thathai.
Mimi nilikuwa malaya wa siasa. Sasa naokoka, naacha umalaya wangu. Naingia sasa pande ya Gachagua. Na apatiwe nyota.
Awachana Ben 10.
Na useme Mungu unisaidie, sema Gachagua nisaidie. Hapo ndio tunajua.
Ni wachana Ben 10.
Na niachane na Benten. Benten.
Rĩ, Kimani wa Ichung'wa nĩ aranyitithirie Gathoni wamuchomba handball.
Haya.
Ĩĩ, tondũ araugire atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe ũtwĩraga ũrĩa kũrathiĩ na mbere kĩ mwena ũrĩa.
Mwena ũrĩa ũngĩ.
Rĩu mwĩkũanĩro ũrĩa ũkoretwo ho rĩ, ũrekĩrwo ũritũ.
So mtazamaji, unakumbuka vizuri nilikuambia kwamba hapa Mlima Kenya, upande wa Mlima Kenya, kama unataka kusurvive, maybe wewe ni elected MP, senator, governor, MCA na unataka kuwa re-elected, usijaribu kuongea mbaya kuhusu Rigathi Gachagua, kwa sababu tukubali ama tukatae, Rigathi Gachagua sasa hivi ndio ana control Mlima Kenya. Hiyo ni fact na huwezi ukabishana na fact. Rigathi Gachagua ndio ana control sasa hivi Mlima Kenya. So ukitaka vizuri tu maisha yako ya politics Mlima Kenya, tafadhali tafadhali usijaribu kumwongelelea Rigathi Gachagua vibaya, kwa sababu mwisho wa siku itakuwa shida kwa upande wako. Huyu Gathoni wamuchomba alianza kujiondoa Wamunyoro tu pole pole. Saa hii ana regret na hakuna ingine ni atafanya isipokuwa kumuomba Rigathi Gachagua msamaha kama anataka kuwa re-elected ama anataka kuwa elected 2027. Ana any other option isipokuwa tu kumuomba Rigathi Gachagua msamaha na kumwambia kwamba nimeomba msamaha, nilikosa na naomba unisamee. Hivyo tu Wakenya watakuwa wako sawa, watu wa Mlima Kenya watamsamehe. Na Gathoni wamuchomba alikuwa anakuja vizuri sana, sijui nini kilikuja kumtatiza hapo mbele mbele, ama ni ile Ruto alisema kila mtu ako na price yake. Kwa sababu huenda ikawa Gathoni wamuchomba walimwangalia tu wakaona huyu atakuja kutusumbua sana upande wa Mlima Kenya, so wakaweza kumtafuta, ndio akaweza kuchange tune kutoka kwa kusupport Gachagua akatoka kwa Wamunyoro, na juzi tukamwona na Kimani Ichung'wa, na Kimani Ichung'wa karibu zaidi kusema kwamba huyu ndiye huwa anawaletea habari kutoka upande mwingine, so probably watu wakajua kwamba huyu ni project wake William Samoei Ruto, na kujitoa hapo haitakuwa ni kazi rahisi, mtazamaji wangu. Hata Gathoni wamuchomba anajua mwenyewe, anajua kwamba kujiondoa hapo haitakuwa ni kazi rahisi. Hapo mahali ambao amejiweka sasa, kusemekana yeye ni project yake William Ruto, kujiondoa pale itakuwa ni kibarua kigumu sana, na huenda hata akashindwa kabisa kuweza kujiondoa pale na akakuwa one term. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu kwa Gathoni wamuchomba? Ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.